Kuna vijana tumekaa hapo mtandaoni tunazungumza mambo ambayo hayana faida kwa watu wengine. Tuangalie kauli tunazozitumia kwa kizazi kinachokuja. Je, tutafaidika nini na vitu ambavyo tunavizungumza ambavyo havina faida? Ni swali la kujiuliza. Kijana ambaye unajitambua, ambaye uko hapa mtandaoni, hebu jitahidi sana kutoa maneno ambayo kesho kesho kutwa hata ukifa watu watakukumbuka kwamba hakika ulikuwa unaisaidia jamii. Usitoetoe vitu ambavyo havinaga faida kwa watu wengine. Hamasisha vijana wenzako wachape kazi. Hamasisha vijana wenzako waache uhuni. Hamasisha vijana wenzako waache masuala ambayo hayana faida kwa jamii. Zaidi sana ujikite kutafuta material ambazo zinaweza zikasaidia watu, ambazo wewe mwenyewe zitakusaidia. Tusikae mkao wa kudisi watu au mkao wa kuchonganisha watu au mkao wa kudhalilisha watu. Kama kijana mwenzangu wa Afrika ambao unanisikia, ambao unanielewa, hebu jitahidi sana. Tengeneza vitu, tafuta wazo ambalo litakusaidia wewe mwenyewe, litasaidia familia yako, wazo ambalo litasaidia marafiki zako, watu mbalimbali, watu wanaokutazama. Tafuta wazo. Kuwa na wazo sio jambo baya, lakini angalia wazo ambao unaitoa hapo mtandaoni, angalia wazo ambao unaitoa. Usitoe upuzi upuzi, usitoe vitu ambavyo havinaga company kwa watu wengine. Acha kutoa vitu ambavyo havina faida, vikatae. Kwa nini mimi nasisitiza kila siku haya maneno? Ni kwa sababu naangalia huko mbeleni tunakoenda. Tunakoenda ni wapi? Tulikotoka ni wapi na tunaelekea wapi? Saa nyingine kwa sababu sisi ni vijana tunajiona ni kama vile damu zimechemka, tunajiona ni kama kila kitu tunaweza. Lakini tunapaswa kuangalia kwamba haya tunayozungumza katikati ya hawa watu ambao tayari wametutangulia, tunazungumza nini? Jiulize kama kijana mwenye akili timamu. Afrika ni yetu, bara ni letu. Kwa hiyo sioni kwamba kuna sababu ya wewe kuanza kutoa makauli ambayo ni machafu, unakaa unawaziaki watu, unakaa unazungumza vitu ambavyo havinaga company kwa watu wengine. Toa material ambazo kesho kesho kutwa hata kama umekata moto, basi watu wengine wabaki wanachuma matunda yako wewe. Acha kuongea vitu ambavyo havinaga faida. Tafuta vitu ambavyo vitamhamasisha kijana mwenzako aone kwamba hakika huyu ni rafiki yangu, huyu naweza nikaunga naye urafiki kwa sababu ya material zake ambazo zipo kwenye kichwa chake. Sawa, umebahatika kusoma, hatujakataa, una elimu zako, una elimu vizuri, umesoma vizuri, lakini je, ulichokisoma kina faida kwa watu wengine? Ulichokisoma kinasaidia ndugu zako, kinasaidia jamii, kinasaidia nini? Usikae tu unazungumza tu, tafuta material nzuri. Ni kweli najua unaweza ukanichukia, unaweza ukanichukia kwa sababu siku zote msema ukweli wanasema ni mpenzi wa Mungu, lakini pia msema ukweli siku zote huchukiwa kwa sababu kitu ninachokizungumza unaona ni kama vile nakuharibia wewe, lakini sikuharibii kwa sababu sisi ni vijana. Sisi ni vijana ambao tunahitaji kuchuma matunda mazuri ambayo tunaweza tukaja kulisisha watu wengine huko mbele, kwa sababu ujana una kikomo. Kama ujana una kikomo, lazima tutafute material ambazo na sisi huko tutakuja tulisisha watu wengine. Leo hii mimi nazungumza kwa sababu tayari nimejifunza kwa watu wengine, au nasikia kwa watu wengine ambao tayari walichuma vitu vizuri kwa waliowatangulia. Laiti nisingekuwa labda nasikia maneno mazuri kama haya, hata mimi mwenyewe nisingepata ujasiri wa kuzungumza hiki ninachokizungumza sasa hivi. Kwa angalia unajifunza kwa mtu gani? Angalia unajifunza kwa nani? Huyu anayekufundisha ni nani? Unaweza kukuta hicho unachokizungumza hujajifunza hata kwa mzazi wako saa nyingine. Ni kukosa nidhamu tu. Kwa hiyo tujitahidi kutumia mitandao vizuri, tujitahidi sana kutafuta vitu ambavyo ni faida kwa watu wengine. Kijana wa Afrika, amka, acha kulala, acha kulala, acha kuiga mambo ambayo hayana faida. Iga mambo ambayo yatakusaidia wewe kwenye maisha yako. Tafuta material ambazo zitakuletea matunda, uchume, uendelee kuchuma mpaka mwisho wa dunia. Kijana, acha ujinga, acha ujinga, Tamke vitu ambavyo havina faida, acha. Tafuta vitu hata kama kesho, kesho kutwa upo duniani, tukukumbuke kwamba hakika huyu kijana ni kijana wa Afrika kabisa, ngozi nyeusi. We vipi?